Ilikuwa ni wazo zuri sana kwangu mimi, nilipokea vizuri kwa sababu mimi ndo nilikuwa first person ambaye nakuwa na wallet sana hiki kitu ninapokiona. Unajua ikiwa kama sisi ndo waanzilishi wa hii style, kwa ninapoiona mtu mwingine anaicheza without kumention chochote kile, hata kuitaja tu jina Kibega, roho inakuwa inauma, roho inauma sana ikiwa kama sisi ndo tuli create hiyo style. So ikawa mimi ni mtundu sana, napenda kufuatilia sana vitu. Nikawa naona baadhi ya dancers Nigeria wanaicheza, South Africa wanaicheza, wapi, nikawa namtagi, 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 namwambia tusiiache hiyo, tusiiache hiyo. Ukizingatia ni style ambayo imetoka muda mrefu kidogo. Yeah, though sasa hivi ndio pia inafanya vizuri. Ni sawa sawa, ni kibega, ni sawa sawa ni mtoto ambaye alikuwa anaishi maisha ya mtaani wakati wazazi wake wote wapo. Kwa hiyo sisi tukajiorganize na idea ilivyokuja, so ikawa fantastic. Ikawa rahisi sana kuingia studio na kuweza kufanya kitu.
Spotlight.